Lini kitaanza kazi kujengwa? Hilo la pili. Jambo la tatu, barabara. Barabara kutoka Mbae mpaka Mbara chini imekatika na jua. Je, ingenyesha mvua ingekuwaje? Watu wa TARURA kama wapo, niwaeleze. Leo hii tumepata shida kutoka Naliendele kupita barabara ya bondeni kuja huku, tumezunguka. Tatizo ni barabara kutoka Mbae mpaka Mbara chini imekatika. Sasa kwa mwaka huu mvua hakuna. Je, ingekuwa mvua hali ingekuwaje? Niwaulize watu wa TARURA, chonde chonde watu wa TARURA, munisaidie barabara kutoka Mbae mpaka Mbara chini.
Wewe uongei na watu wa TARURA, unaongea mimi ndio mwenye watu wa TARURA, wala uongei nao wewe. Wewe zungumza na mimi.
Basi haya, mheshimiwa, asante.
CCM oye! Sasa watu wa Naliendele mpo? Watu wa Naliendele mpo? Naliendele tunakuja kujenga kituo cha afya. Wenye viti wa Naliendele mpo? Wenye viti wa serikali za mitaa Naliendele, nendeni mkakae kwenye ODC. Mmenielewa? Mkubaliane eneo ni lepi, na mwenyekiti huyu mumuite kwenye ODC pamoja na katibu wa chama. Tuna fedha milioni 580 mpaka 600, hizo tayari zipo kwenye resho na kwenda bungeni. Kabla ya kurudi hapa, hela mzigo imeshaingia kwenye akaunti zenu. Tumeelewana? Lakini Naliendele nilivyokuja awamu iliyopita kwenye mkutano kule bondeni, mkasema mnahangaika na shule, mna pakeji ya shule ya sekondari, tunakuja kuishusha Naliendele ya mfano nyingine. Tumeelewana? Sasa wewe mwenyekiti Chikaliwa, wewe si unapanga mambo, mimi nakuletea manguzo, unapiga piga kelele hapa za nini? Mpaka watu wengine wasikie, si tunawapola watu nguzo bwana. CCM oye! Haya, kuna mwingine? Karibu.
Katika moja ya maboresho ambayo umeyafanya ikiwemo na ishu ya bandari, na kupongeza kwa asilimia zote 100. Ila kwenye ishu ya bandari pia naomba uboreshe ishu ya usafiri, tupate hata meli, kwa sababu tukipata hiyo meli nina imani gharama za usafiri zitapungua. Kwa sisi ambao kidogo tunajishughulisha na biashara vidogo vidogo, baadhi ya mizigo kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mtwara gharama inakuwa kubwa, lakini kutokana na baadhi ya ishu za usafiri ziko chache. Kama tukiwa na meli na ishu ya mabasi, naamini ishu ya usafiri itapungua. Kwa hiyo naomba tupatie meli ya abiria.
Sawa. Asante. Ila bwana nikuweke sawa, wakati tunatoka bungeni tayari tumeshaingiza kwenye mpango. Tunataka tupate meli kubwa ambayo itakuwa ina shanti Komoro na Dar es Salaam, Mozambiki na hapa. Na atakapokuja rais, wakati anakuja kujinadi kwenye mpango, mtamsikia anawaeleza kwamba wanamtwara kuna package ya meli ya kisasa inakuja. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Haya, nyingine
Asante. Asante.
nenda kule.
Kuna ishu ya changamoto ya ajira. Kuna baadhi ya vijana tunajitahidi kujitolea. Kwa mimi nipo kwenye kada ya elimu, tunakosa ile facilities za moja kwa moja. Ishu ya
Unajitolea wapi?
nilikuwa najitolea shule ya Sabasaba, lakini nimeacha kwa sababu
Kwa nini umeacha
nashindwa, kwa sababu na baadhi ya mahitaji nakuwa nakosa kwa sababu
shule ile ya sekondari ya msingi?
Ya sekondari.
Haya, wewe utaonana na katibu wangu wewe.
Tutaonana baadaye.
Haya, nyingine.
CCM oye! Kwa majina naitwa Omar Suleiman Kamchekwa, mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema. Mheshimiwa Mbunge, mimi nimesimama hapa
Tulieni, tulieni, tulieni.
kuyajua mambo mawili. Jambo la kwanza nataka nifahamu kwamba kuna kaka aliyetoka hapa amezungumzia swala la bandari, na ni kweli, na mimi mwenyewe nakwambia nakupa 100% kwa kazi uliyoifanya bandarini, lakini sisi bado kuna kitu kinaingia.
Asante.
Kuna mbunge miongoni mwa wabunge ambaye bado anazungumzia swala la kupitisha korosho hapa bandarini. Sasa huyo mbunge anapata power gani ya kukeuka nani kauli ya rais?
Aliyesema zipite hapa, na nyinyi kama wabunge, ili swala mnalifahamu, mmesemaje? Swali la kwanza. Swali la pili, kuna barabara kutoka Pachambae mpaka Mji Mwema kupitia chuo cha KA kuelekea hospitali ya wilaya ambayo